Linamtafuta Vincent Peter Masawe kufuatia taarifa ya kupotea kwake katika mitandao ya kijamii. Kwa taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi, taarifa za kupotea kwa Vincent Peter Masawe zilifikishwa kituo cha polisi Kigamboni tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2024 na mke wake, na upelelezi ulianza mara moja, ambapo katika upelelezi huo jeshi la polisi lilithibitisha kuwa Masawe alikuwa katika harusi siku ya tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2024, na baada ya harusi alitafuta gari ya kuwarejesha ndugu zake na wageni wengine Moshi mkoani Kilimanjaro. Taarifa hiyo imeeleza kuwa Vincent Masawe aliazima gari kutoka kwa jamaa yake ili limsaidie katika shughuli za harusi yenye namba T 642 EGU aina ya Toyota Runx. Baada ya harusi hakurejesha gari hiyo kwa mwenyewe. Badala yake tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2024 aliuza gari hiyo kwa kiasi cha shilingi milioni 9, akalipwa shilingi milioni 8, ikabaki milioni 1. Jeshi la polisi tayari limeikamata gari hilo aina ya Toyota Ractis. Pia siku hiyo hiyo alimtumia mke wake kiasi cha fedha ili alipe madeni mengine yaliyotokana na harusi, ikiwemo kosta aliyokodisha kuwarejesha wageni wake mkoani Moshi. Vincent Peter Masawe pia anadaiwa na watu wengine wawili kiasi cha shilingi milioni 53 na mwingine shilingi milioni 16. Jeshi la polisi limeeleza katika taarifa yake kuwa ukweli wa tukio hilo utafahamika kama Vincent Masawe alijipoteza au la, na kutoa taarifa kwa umma.